Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka wa 21. Ili tupate mstari wa kutuunganisha vizuri, tuanzie wa 14. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kwa kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiiendea. Bwana asifiwe. Kwenye eneo hili tuliokwenda kulisoma, tutakuwa na mambo kama manne tutakayokwenda kujifunza. Habari hii sio ngeni. Yesu, huduma ya Yesu Kristo imegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni wakati Yesu anaanza huduma. Aliukuta ulimwengu ukiwa mgumu, mzito, usioingilika. Kwa hiyo tunaposoma kwenye eneo hili ambalo hiyo ndio awamu ya kwanza, mwandishi wa kitabu cha Injili ya Mathayo anaeleza alipotoka tu mlimani baada ya yale majaribu matatu kuyashinda, maandiko yanasema shetani akamwacha kwa muda, akakuta huko vijiji na miji kulivyo kugumu na kulivyo hali ngumu. Watumishi wa Mungu, bado niendelee kusema, Injili popote pale ilipo inasababisha mahali pawe bora. Bwana asifiwe. Inasababisha maendeleo, inasababisha kufunguka. Sasa alipo, hiyo ndio awamu ya kwanza. Alikutana na vizuizi vingi. Awamu ya pili ni kipindi ambacho habari zimeenea. Sasa Yesu anaheshimiwa, Yesu anahitajika, wanasubiri. Akina Bartimayo wanauliza ni nani huyu? Wakasema ni Yesu anapita. Yule mwanamke mwenye tatizo la kutokwa na damu ni nani? Ni Yesu. Hicho ni kipindi ambacho huduma yake sasa imeeleweka, kila amekuwa mtu mashuhuri. Lakini kipengele cha tatu, Yesu umashuhuri umemwingiza kuwa mtuhumiwa, anatafutwa kila mahali. Sasa tulipokwenda kupasoma hapa, ni mahali ambapo ni katikati kabisa. Taifa la Israeli limeshtuka, limeshtushwa na habari za Yesu. Ukienda Galilaya wanazungumza habari zake. Ukienda hapa katikati, hapa Jericho wana habari zake. Ukienda Yerusalemu habari zake. Ukienda hata kule Yafa habari zake zinasikika. Watumishi wa Mungu, hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha umashuhuri. Kipindi wote lazima tutafikia, na hasa mwaka huu wengi mtatoka kwenye hatua ya unyonge. Wengi mtatoka kuwa nazo. Yaani mtakuwa nazo. Yaani narudia tena, mtakuwa nazo. Mwisho wa kutumikia madeni magumu yasiyolipika ni mwaka uliopita. Lakini Bwana safari atalegeza kongwa linaloumiza shingo, linalotufanya tusilale, linalotufanya Bwana kufanyie hivyo. Kuna wakati mwingine huna tofauti na wasioamini. Wasioamini wana maisha mazuri kuliko wewe, mpaka wanakutengenezea vituko. Lakini jiandae kwa Bwana kukuliza mwaka huu. Hutalia kwa sababu umekosa chakula. Utalia kwa sababu Bwana amefanya kupita kawaida. Amefanya kuliko unavyodhania. Ni tabia ya Mungu. Sasa kipindi hicho ni cha kujaribiwa. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mmetembea jangwani miaka 40, haina majaribu sana. Lakini jihadharini mtakapokuwa mmefika kwenu, wana Isakari kwenu, hamkai kwenye mahema tena. Mnakula, mnakaa, mko, yani mpo na mna mipango, mna ratiba. Angalia msije mkamsahau Mungu. Sasa Yesu amekutana na jaribu. Jaribu la kwanza lilikuwa ni wakati anaanza huduma. Kuna majaribu tunapoanza huduma, tunapoanza safari ya wokovu tuna majaribu. Yaani tuna majaribu ya aina mbalimbali. Kila mtu anajua majaribu yake. Mimi ninakumbuka nilipokuwa nimeanza kuokoka kwa mara ya kwanza, majaribu yangu leo ukiniambia kwanza nitakwambia hayo sio tena. Majaribu yetu wakati ule tumetoka kuokoka, kwa sababu nyakati zile wokovu kwanza ulikuwa una vita, halafu tumetoka kwenye dini zetu na dini zetu zimejiruhusia. Sisi wa mkoa wa Iringa tuna ulanzi. Kwa wale waliokoka zamani wale. Yaani ilikuwa ukiokoka wanasema mpendwa, umeokoka mwezi gani? Mwezi wa pili. Kweli utanusurika na ulanzi mpendwa? Wanaweza kusema wa pili, wa tatu hivi. Kuna wakati kuna kipindi huku Iringa miaka hiyo kulikuwa kuna ulanzi wa bule. Upo ulanzi wa huku Iringa, kuna ulanzi wa aina kama tatu. Kuna ulanzi mmoja unaitwa Mbulaga Sogo. Yaani huo ni ulanzi umevundikwa. Huko ukimkuta hata inza kitua anafia hapo hapo. Ukikuta hata mbwa hata virusi havipo. Na yule mtu ambaye anakula, anayekunywa huo ulanzi wa aina hiyo, hata ukimwagia kwenye majani, kesho unakuta majani yameungua, yamekauka. Huo ndio unaitwa mkango, yani ndio unaitwa Mbulaga Sogo. Kuna wale wazee wazee wale ndio wanasema hapa sawa. Anakunywa ambako unamuona amekunja uso. Halafu upo wa pili. Halafu upo mwingine wanasema ndulangi, ambazo sisi watoto watoto tulikuwa tunajaribiwa nazo. Zile unakuta kwenye, unapopita kwenye vitindi vya ulanzi, unakuta kwenye zile ndani zake umefurika. Saa 5, saa 6 umefurika. Na ule ukiunywa ni mtamu. Wakati ule hakuna juisi wapendwa. Wakati ule hakuna soda, kwanza hana uwezo hata wa kunywa soda. Basi unakuta umejaribiwa. Wanasubiri, wewe umeokoka. Tuangalie. Mwezi wa pili tukapita. Mimi nakuwa niokoka mwezi wa 8. Wa 8, wa 8, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11. Tukapita tukaziona hizo. Yale ni majaribu ya mwanzo. Leo mtu hawezi kunitisha mimi kwa ulanzi. Kwanza unanuka. Kwanza nimeshaelewa kwamba ulanzi sio ustaarabu. Kuanzia mchakato wa kwanza mpaka wa mwisho. Yaani ni magonjwa matupu. Na Mungu anakuambia usinywe pombe sio kwa ajili yake. Kwa ajili yako, mwili wako uwe safi. Sio kwa ajili yake. Mungu unafikiri kunywa ulanzi unamkwaza? Unaiharibu huo. Kuna dhambi za wakati huo, lakini kuna dhambi za kati na kuna dhambi za mafanikio. Hebu mwaka huu zishinde. Zishinde. Dhambi za wakati tunaanza, hamna kitu nyumbani. Heshima huwa inakuwepo. Baba anamheshimu mama na mama anamheshimu nani? Baba.
Vimeshaanza kuongezeka. Una uwezo wa kunywa chai tangu Jumatatu mpaka Jumatatu. Baadaye ya kuendelea kushikamana na Mungu huwa kuna kuchelewa kidogo. Baadaye kuna vitu vya namna hii. Watumishi wa Mungu, sasa tuje kwa Yesu Kristo. Biblia inasemaje? Kumetendeka miujiza iliyopita kifani. Yaani kuna miujiza inafanyika mpaka kunachanganyikiwa. Ninakumbuka siku moja nilikuwa pale Jangwani, alikuwa anahubiri Reinhard Bonnke. Na sisi tulikuwa tumeenda asubuhi, kuna fire conference, jioni anahubiri Jangwani. Kulitendeka miujiza ambayo mpaka kunashangaza. Hii inashangaza. Safari nyingine tena nilifanikiwa pale, alikuja kufanya mkutano wa Arusha na mimi nikawa nimeenda mpaka kule, alifanyia pale Unga Limited. Halafu akafanyia, kuna semina ya wachungaji tukafanyia mahali. Watumishi wa Mungu, siku moja alihubiri mkutano, kuna mwizi wa ng'ombe pale Arusha. Kazi yake ana ng'ombe za maziwa anaiba, anaenda nazo kule kwenye milima kule. Anazitunza kule, anatunza kule, basi kila siku jioni anarudi, anakwenda Arusha na maziwa ya wizi. Na ndoo na ndoo. Siku hiyo Yesu anahubiriwa, akaokoka yule baba. Kulitendeka miujiza mingi, lakini muujiza mkubwa, aliokoka yule mwizi wa ng'ombe. Alipookoka mwizi wa ng'ombe, kwa sababu Bwana alikutana naye, akasimama akaenda kwa wahudumu, akasema jamani, niwieni radhi, mimi ndio mwizi. Na siku ile kulikuwa kuna OCD yuko pale. Akaeleza, sikusimulia hadithi, kile nilichokiona. Akasema naomba, na kwa sababu akasema ninaomba, sijui chochote kama mtanifunga. Nataka nikwambie habari njema, Yesu akikukamata hakuna gereza la kukupeleka. Kama walishindwa kukukamata, na wao wakasema tulishindwa kukukamata, sisi hatuna popote. Wakaambiwa watu wakatambue mifugo yao. Jamaa akarudi kuwa raia mwema. Hakuna wakati wa ajabu kama huu. Mwaka huu uwe mwaka wa mtikisiko. Mwaka huu wewe mtumishi wa Mungu fanya, Bwana atafanya mambo makubwa. Shuhudia, utaona jirani yako akifanya. Shuhudia, maana Mungu tumemwomba Mungu. Mungu wetu akiombwa haachagi kukaa kimya. Anafanya zaidi ya vile tulivyoomba. Sasa jaribu likaja. Baada ya kulisha watu 5,000 chakula, wanaume 5,000, kumbuka viko vyakula vya kulisha. Alichokilisha ni chakula cha hadhi gani? Kwa kiukweli kabisa siku ile kulikuwa kuna jaribu. Wanafunzi wake wameona ule umati na wanamwona Yesu anaendelea tu, wanasema hana kiasi. Kuna wakati mwingine baada ya kuokoka, sisemi tusiwe na busara, sisemi tusiwe na hekima, lakini kuna wakati mwingine anaweza kavuka hekima zetu. Tunaona sasa wanasema anazidi anazidi, baadaye wakamwambia Bwana, waage hawa makutano, wana njaa, watazimia. Yesu akawauliza, wakelisheni mwape chakula. Jamaa akakwazika. Kwa nini tuwape? Wewe unajua kabisa hatuna chochote. Hata dinari 200 hazitoshi kwa mlo wa watu hao. Halafu tutakwenda wapi? Mtu gani atakayeandaa vitu vya namna hii? Mmoja akasema, ninavyokufahamu wewe, tuna mtoto mwenye mikate mitano na samaki wawili. Wanaohusika na elimu ya mikate ya eneo lile, vilikuwa ni kama vile mikate fulani vinakuwaga kama ni kama viskonsi vile virefu, ambavyo wanasema mwanaume ambaye hana njaa, wanaume wanaofanya kazi za ofisini, wale ambao wanafanya kazi za akili akili, vile visamaki mikate vitano na visamaki vile anakula, halafu anasema jamani, hata juisi mniongeze. Kwa hiyo huu ni mlo wa mtu huyu. Lakini sasa wanasema ni kitu gani hiki? Mwaka huu nataka nikwambie, unapokomea anaanzia Mungu. Wazee wa kanisa, tutakapokomea ataanzia Mungu. Wewe mama utakapolia, unamaliza kulia, yuko naye anatuombea. Utakapofikia jitihada yako, sikwambii tuishi maisha ya dezo. Omba, kuanzia pale yeye anaanzia. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema vile mikate mitano na samaki wawili ya kumtosha mwanaume mmoja asiye na njaa mikononi mwa kijana.
Ilipohamia kwa Yesu ni mikate inayowatosha wanaume wenye njaa 5,000. Ukiacha akina mama na watoto. Watu wanaohusika na takwimu, najua mwingine mpo hapa, lakini mtu anayehusika na takwimu wanataja kwamba wale umati ule ulikuwa na watu sio chini ya 14,000. 14 mpaka 15. Kwa hiyo wanaume ndipo waliokula. Mwanaume kula chakula. Akina mama wache watengeneze, wanasema nini, lakini wewe kula chakula, fanya kazi. Huu mwaka wa kufanya kazi. Mwanaume fanya kazi. Fanyia, tendea haki wa msuli. Tendea haki wa siku hizi kuna ukiendaenda kwenye vijana, kila vijana unakuta wana makopo, wameweka huku simenti, wameweka huku na nani. Acha hiyo. Chukua jembe. Fanya hivyo. Chimba. Msuli huo unaoandaa haufanyi kazi, unakuta jamaa limejaza lakini hana pa kupeleka. Mpaka anajaribiwa anaanza kupiga roba watu. Hebu fanya kazi. Wanaume ni kula chakula. Akina mama wapikieni hawa jamaa. Wapikieni. Tena ikiwezekana acheni mambo ya kukoboa. Sisi watu wa Iringa tunalaumiwa kwa kuongoza kwa utapiamlo. Kwa sababu gani? Tunakoboa, virutubisho tunampelekea mbwa na tunampelekea mbwa, nguruwe na kuku. Kaangalie mareas, kaangalie ma broiler yanashinda mpaka kutembea. Kwa sababu yamekula starch nzuri. Wewe unakula tu kula chakula chenyewe. Miaka yetu ya zamani watu wa mkoa wa Iringa ilikuwa mwanamke ni kupika chakula cheupe kanaitwa kivelege. Kwanza kanakobolewa, halafu kanalowekwa mpaka maji yake yanakuwa machachu. Baada hapo anakoboa unga wa kwanza wa watoto, unga wa pili wa watoto. Unga ule ambao ni mweupe wa mwisho ambao hata kama mikono hujanawa vizuri ukigusa unaona mikono imechafua. Hii ndio ya baba. Hapana, tuwe na akili. Tuwe na akili, tuboreshe lishe zetu. Watumishi tumesoma leo, lakini baada ya kusoma hatutumii ile elimu. Tunasubiri mpaka tuugue tule karoti. Jamani, tunasubiri mpaka tuugue ndipo anakuambia hivi. Yaani kaweke na juisi kidogo. Hii tumbo likae vizuri. Mungu wetu ana mpango. Kuna nyakati anakwambia kuleni mboga za majani. Kila maeneo hata huna hela yapo tu hayo, unachukua chukua chukua. Kipindi kile kula sana. Kula mamhaka, kula manyaharage, kula, yani kula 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 kula. Kuna kipindi ambacho kafungu kadogo hivi shilingi 500. Waachie wale, wewe si kula tayari kwenye stock upo. Kuna kipindi kuna maharage, kula. Kuna kipindi kuna maembe mpaka ya mafungu. Pale ndipo anasema kula sana juice, kula kula kula. Kuna vingine vinakaa na stock huko. Kwa hiyo kula chakula ni mpango wa Mungu. Kula chakula. Lisha watoto wako chakula chenye uwiano. Leo uvivu, uvivu, uvivu ndio unaosababisha. Unajua sasa niweke na karoti ina kazi sana. Niweke na hiki sasa bwana mimi weka tu hayo ni cabbage, weka tu hiyo. Alafu na weke humo humo. Anza kuandaa chakula mapema. Jua tu watoto wale na ziada. Wakati mwetu isaidie hata serikali yetu. Hata kama wengine watoto wana utapiamlo, sisi tuliookoka tayari tuna akili, tunajua jinsi ya kufanya. Kwa hiyo wakala. Sasa walipokuwa wamekula, nataka nikwambie chakula ni kina muujiza. Bado nataka niulize, chakula kina muujiza. Kasome, hakuna aliyewahi kubarikiwa bila kula chakula. Kawa mwite mpaka tunamuona Yakobo anabarikiwa badala ya Esau, ni chakula. Lakini nimekula chakula kitamu, amekula chakula, anaendelea. Sauti ya Esau. Sauti ni ya Yakobo. Lakini hii harufu jamaa haliogagi hili. Anashindaga tu porini, harufu hii ni Esau. Lakini chakula kikamchanganya. Chakula kilimchanganya Esau na kikamchanganya na baba yake.
Tunapokula kuna baraka. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema hivi, mnapokula mnafanyaga nini? Sisi, mimi kwenye familia yangu tuliambiwa ni marufuku kusema mnapokula, na tulipigwa vya kutosha. Lakini mtu mmoja alisema sio kweli. Wakati wa kusema anza, ukitaka kumweleza mtoto jinsi ya kutafuta hela, kije chakula. Nakula, kuna nyama hapa, kuna dagaa hapa. Mwambie kijana, huo msuli tunisha chakula. Chakula. Yani unaongelea hapo, akitoka mkiongea kwenye chakula anaanza kazi. Kuna wakati mwingine unaweza ukazungumza asipate kitu cha namna hiyo. Chakula kina baraka zake. Sasa watumishi wa Mungu, sasa umewalisha watu 5,000. Wale watu 5,000 wakatengeneza jaribu. Twende tukamkamate. Tukamkamate awe mfalme. Kwa watumishi wa Mungu, kwa wale wanaofahamu neno serikali, kulikuwa kuna kitendo cha uhaini kilitaka kufanyika. Wayahudi walio chini ya Warumi walikuwa wanaingia kwenye mgogoro mbaya mzito, na Yesu alikuwa wanamuingiza kwenye shida. Na wakati huo walikuwa wanasema, tumemsubiri mtu kama wewe atakayekuwa anatulisha vya bure. Ninakuomba mwaka huu kataa vya bure. Mwaka huu toa vya bure kwa watu, lakini kataa vya bure. Vya bure vibaya mama, vya bure vibaya baba. Tunauza uhuru wetu vya bure. Wakasema tukamfanye tuage tunajilia vya bure. Akina baba vya bure, mabinti vya bure. Vya bure ni vibaya. Mimi nashukuru kuna ukitega hata huko porini, shambani kwangu kule huwa kuna makwale. Akipigwa kwale mmoja na mtego wanashtuka. Utakuta wanafika wanakimbia punje, wanakimbia punje. Lakini na wewe binti hivyo hivyo, kimbia punje. Kimbia, unakuta lijamaa linazungumza sauti nyembamba, pole. Mpaka unasema li malaika hili. Oh, kama ni anakuzungumzia maneno maneno, lakini kichimbuko wakati mwingine vya bure vinaweza vikatuponza. Hata mataifa yetu yameuza uhuru wake kwa ajili ya vya bure. Watumishi wa Mungu wakataka kuja kumfanya awe mfalme. Walipotaka kumfanya kuwa mfalme Yesu, taarifa zikafika. Unajua taarifa zile zilifikaje? Si watu wasema, tukamkamate, yuko wapi? Tukamkamate. Tena wametoka kula tu, ni hapo hapo kikao kimeanza, tukamkamate. Mimi ninaamini ni Yuda Iskariote. Yuda Iskariote akasikia, tukamkamate, naye akakutana na jamaa, tukamkamate. Awe nani? Mfalme. Awe nani? Mfalme. Yuda akaenda kwa Yesu. Bwana Yesu, jiandae wakati wowote wanakuja kukukamata. Wakikukamata sisi mambo yetu yatakuwa poa. Ukiona tu wamekukamata, mimi nitakuwa waziri wa fedha. Si hivyo? Kwa hiyo wakafikiri na Yesu ataipokea ile hali. Lakini Yesu akasema hakuna utukufu bila taji ya miiba. Hii sio njia. Hii sio njia ya Bwana. Akagundua ni mtego wa adui. Kumbuka mara ya kwanza miaka karibu mwaka mmoja na nusu uliopita amekutana na majaribu hayo hayo. Anamwambia kuna uwezekano wa kuokoa watu kwa kula mikate, kwa kutengeneza mawe yawe mkate, kwa kujirusha kutoka mpaka chini. Ukijirusha tayari utaokoa, lakini hiyo sio njia. Yesu akalikwepa jaribu hilo. Mungu akusababishe na ulikwepe jaribu hilo. Mungu akusababishe ulikwepe jaribu hilo. Ninakusihi katika jina la Yesu. Kila mwenye huduma, ndani ya huduma kuna jaribu lake, kuna mtego. Nikiwa mchungaji nina mtego wangu. Ukiwa mzee una mtego wako. Ukiwa sololisti una mtego wako. Ukipiga gitaa, kwanza Mungu awabariki wapiga vyombo. Mungu awabariki, mmenibariki sana. Lakini ukipiga pia jua kuna nini? Penye urembo pana ulimbo. Kuna kitu cha kufanyika. Yesu akasema hapana. Mimi nikwambie, kuna mwingine ukiona Mungu anachelewa kukubariki hamaanishi amekutelekeza. Anakuandaa moyo wako jinsi ya kuzibeba baraka.
Wakati Mungu unaishiwa mpaka unatupiwa vitu, anakuandaa utakavyokuwa navyo uone thamani. Sasa wanataka kumfanya kuwa mfalme. Yesu akaamua kuondoka, na wakati anaamua kuondoka kwenda mlimani, hakumchukua Petro, hakumchukua Yakobo, wala hakumchukua Yohana. Kwa nini hakuwachukua? Angelienda nao wangemsumbua mlimani. Wakama mzee, mimi hapana, kakubali mzee, kakubali mzee. Akina Petro na ukali wake, angelimkwida Yesu, twende, twende tukaupokee ufalme Bwana, twende tukaupokee. Akaamua kuondoka. Wakati ameondoka, kosa baya, tayari wanafunzi wameshajua wakati wowote mkuu anakuwa mfalme. Sasa sisi tutakuwa kina nani? Wamejaa mafuraha kibao, wamejaa furaha kibao, wanamwona Yesu anaondoka na kwenda mlimani. Nataka nikwambie watumishi wa Mungu walijikwaa. Walijikwaa wanafunzi. Ndio maana Biblia inasema walikaa pale alipokuwa amefanyia miujiza, wakatelemka kwenda pwani ya bahari. Wanaenda huko pwani ya bahari. Mimi naamini wawili wawili wanaongea. Lakini mtindo wa Yesu mimi haelewekagi bwana. Tuendelee visenti senti vidogo kwa nini? Kwa nini asingekubali? Jamani, twende tumfuate. Ameendea wapi? Hatujui alikoenda. Basi wakiwa wamekwazika, wanamsubiri haonekani. Na kuambia hakuna kitu kibaya kama kukwazika. Wangapi mmeshawahi kukwazika? Yani mimi mwenyewe nimeshakwazika mara nyingi tu. Kukwazika ni tabia tu ya binadamu. Kwa hiyo ila ukikwazika, vinavyoambatana na kukwazika. Fikiria ni mijadala gani? Anaelezwa Yesu pale. Anaelezwa Mungu pale. Mtu aliyekwazika amejaa manunguniko. Tumeacha wake zetu. Angalia sasa hivi nataka nikwambie hivi sasa hivi mimi kwa mfano Petro angesema hivi, mimi kwa vyote ningekuwa waziri mkuu. Kutoka first lady basi mke wangu ndio hivyo. Kutoka uvuvivuvi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vya namna hii. Kwa nini ninazungumza? Walikuwa wamekwazika. Walipoanza kuendelea kumsubiri haji, Biblia inaonyesha kuna mtu alitoa wazo, na bila shaka alikuwa ni Petro. Na huyu Petro alikuwa ni mjuzi wa bahari ya Galilaya. Kwa wale tunaofahamu bahari ya Galilaya inaitwa bahari, lakini kiukweli ni ziwa Galilaya, lakini haina sifa ya ziwa. Kwanza, bahari ya Galilaya iko chini ya usawa wa bahari kwa futi zaidi ya 400. Maeneo mengine yote ni juu ya usawa wa bahari, lakini Galilaya iko chini ya usawa wa bahari kwa futi 400. Na kutokana na kuwa chini sana bahari ile, na kuna milima, upepo unaotoka milima ya Golani ambayo ikipuliza, ikifika kwenye bahari, ghafla ile bahari inachanganyikiwa na kuanza kutoa mawimbi, dhoruba. Petro anagundua ya kwamba leo hali si shwari, na tuendelee kumsubiri huyu, afadhali tuondoke zetu. Mwaka huu usiondoke bila Yesu. Mwaka huu nenda na Yesu kwenye shughuli zako. Nenda na Yesu kwenye biashara zako. Nenda na Yesu kwenye utafutaji wako. Nenda na Yesu kwenye kila unachokipanga. Nenda, usiende alafu nakumbuka. Nenda. Wao wakaamua kuondoka. Yesu ni mzuri. Akina Petro wakati walikuwa ni wachanga. Akaona ni ukosefu wa uelewa. Wameharibiwa tu. Ni ushawishi tu. Hivi mimi ni wakuwa mfalme? Mimi sijaja kwa kazi hiyo. Yesu akiwa anaendelea kule mlimani, baadaye maandiko yanasema akawafuata. Akashuka mpaka pale. Anaona kwenye mtumbwi hawapo. Anaangalia, jamani vipi? Akasema wao jamaa wameondoka kama masaa 7 yaliyopita. Wameondoka na mtumbwi wao. Wameondoka. Ila kwa leo tumewakuta wana nyuso zilizo na huzuni. Tumekuta wamekunjamana. Tumekuta wanalaumu. Hivi wewe ndio Yesu? Ase wewe ndio wimbo wa mtumbwi ule. Yesu akasema hapana. Anajua kugafirika. Anasema kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, ndivyo na Mungu anavyowahurumia watoto wake. Mungu akusaidie. Mungu mwaka huu ana mwanzo mpya. Kuna mwanzo mpya. Kuna shetani anakukatisha tamaa kwamba umefikia mwisho, lakini kuna mwanzo mpya. Yesu akaanza kutembea.
Wakati anatembea, watumishi wa Mungu, kwa tuone tu hapa masaa kama 9, kwa sababu Yesu aliwakuta zamu ya 4 ya usiku ambayo ni kama masaa 9. Aliwakuta wameshaenda maili 3-4. Yaani chombo kiko 3-4, maana yake wanapiga makasia, wanakwenda hatua moja, upepo unawarudisha hatua 9. Wanaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ngumu iliyojaa mkwazo. Bwana, mwambie Mungu, nimejikwaa na wewe, nataka nitengeneze na wewe. Mwaka huu nimejikwaa kuomba, nataka nikwambie unaijua jinsi ya omba yako. Umejikwaa. Wakati mwingine uliomba jambo likachelewa, ukasema mimi naachana nalo. Watumishi wa Mungu, Biblia inasemaje? Alipofika, tunakwenda kwenye ujumbe wetu, ule mstari wa 20. Biblia inasema, naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Tuangalie, ni mimi, msiogope. Kwangu mimi, wewe na leo tukiambia ni mimi msiogope, kwetu tunasema ni mimi nisiogope. Lakini nataka nikwambie kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Ni mimi. Ni mimi. Hebu tuangalie baadhi ya maeneo yanayoonyesha bado anasema ni mimi. Halafu tutakuwa tu mstari ule wa mlango wa 4 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana asifiwe. Mimi ninayesema nawe ndiye. Mlango ule mlango wa 8. Nataka tuangalie mimi. Mlango wa 8 mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiponisadiki ya kuwa mimi ndiye. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, siku ya leo tunapoelekea huu mwaka mpya, anasema mimi ndiye. Mimi. Wasemaji au wasomaji wa neno mimi ndiye, kwa wana wa Israeli lilivyokuwa linatamka mimi ndiye, lilikuwa zaidi ya mimi na wewe tunavyosikia asubuhi ya leo. Mimi ndiye lilikuwa linawapeleka mpaka kitabu cha Kutoka. Kutoka ule mlango wa 3, Musa anawaambia, nitakapokwenda kule niwaambie ni nani aliyenituma kwenu, jina lake anaitwa nani? Akasema, kawaambie mimi nipo ambaye nipo, au mimi ndiye. Neno mimi ndiye kwa Wayahudi linamaanisha Yehova yupo kila wakati, yupo. Watumishi wa Mungu akasema mimi ndiye, msiogope. Bwana asifiwe. Akaambia, wakati anawaambia wale katika ule mlango ambao tumeusoma pale, ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi, naye akawaambia mimi ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, binadamu tuna vitu vingi vya kuogopesha. Kuogopa ni sehemu na desturi yetu. Kila mtu ana jambo analoliogopa. Kuna mtu anayehusika na mambo ya tabia za binadamu. Alisema hivi, wanadamu wana vitu vya kuogopa, yani wana hofu kama sijui 99, sijui kama 100, yani hofu. Yani kila mwanadamu ana kitu anachokiogopa. Mimi nina kitu kinachokiogopa, wewe una kitu unachokiogopa, lakini tunamwona anasema ni mimi, msiogope. Maana yake alikuwa anawarejesha kwamba mliye naye mnamfahamu. Hivi tuko wote pale tunahubiri, mnanifahamu? Wakati nawalisha wale watu mikate, watu 5,000, mlikuwa mnanifahamu? Mimi ndiye. Yaani maana yake sianzi leo kwako. Sehemu nyingine anasema kabla Ibrahimu hajakuwapo mimi nipo.
Maana yake anazungumza ya kwamba mimi ni mkongwe, mimi ni mbobezi, mimi sijawahi kushindwa. Kuzaliwa na Mama Maria sio mwanzo wa kuishi kwangu, ni kujidhihirisha tu katika mwili. Mimi nipo ambaye nipo. Mungu yupo. Mungu yupo. Anawaambia Mungu, mimi nipo. Watumishi wa Mungu, mchana huu wa leo, mimi nipo. Mko naye mwaka 2024. Utakwenda naye. Naomba nikueleze, mko naye. Hata usipomsikia lakini yupo. Mtumbwi wa wale watu sisi tunaweza kuita mtumbwi ni mimi. Ndani yangu Yesu anatakiwa kae. Anasema nitakaa ndani yenu na katikati yenu nitafanyaje? Nitatembea. Mpe nafasi Yesu akae ndani yako. Mpe Yesu afanye jambo mwaka huu. Mimi nipo. Mimi niko kwa maana kwa lugha nyepesi alikuwa anawaambia, kwa sababu hawa ni wana wa Israeli. Na hawa wana wa Israeli, sifa ya wana wa Israeli wanaambiwa hivi, mketipo waambieni watoto wenu, wafundisheni habari zangu, waelezeni juu ya ukuu wangu, waelezeni. Kwa hiyo sasa huyu Yesu anajua kwamba mnazifahamu. Miaka 40 nimetembea kama mimi nipo. Mungu wetu yupo. Mungu wetu yupo asubuhi ya leo. Yeye anaweza mambo yote. Na Biblia inasema akawaambia msifanyaje? Msiogope. Sasa kuna kitu ambacho kinafanyika pale. Wakati amefika amewakuta mtumbwi unaenda hatua 5 mbele, unarudi hatua 15 mbele. Yaani wametembea maili 3 tu. Lakini ukisoma anasema alipofika pale, waandishi wengine wanasema na Yesu aliingia ndani ya mtumbwi. Lakini huyu anasema, huyu ni Yohana, anasema akiwa bado anaongea nao, wakajikuta mara wakafika nchi inayoiendea. Maana yake nini? Wakiwa amefika pale, jambo lilibadilika kwenye safari yao. Jambo lilibadilika kwenye mitumbwi yao. Badala ya kupiga mtumbwi unaosumbua, alipofika pale, watumishi wa Mungu wakasema mara Bwana asababishe wepesi kwenye safari yako. Bwana asababishe wepesi kwenye uchumi wako. Bwana asababishe wepesi kwenye uchumba wako. Bwana asababishe wepesi kwenye uzao wako. Bwana asababishe wepesi, maana Yesu akiwepo lazima pana wepesi. Anasema wakafika. Watumishi wa Mungu, Yesu mruhusu aseme na wewe kwenye chombo chako. Mruhusu. Ukishafanya hivyo, watumishi wa Mungu, hebu jaribu kuangalia wale ambao mwaka jana na huku au mwishoni mwa mwaka umepitia na tuite tufani na vitu vya aina mbalimbali. Ninajua mpaka sasa hivi umeshajua tu huu ndio mlio, hiyo ndio nini. Unajua tatizo kubwa la binadamu kuzoea mahali pasipotakiwa kuzoea. Hilo ni tatizo kubwa. Usizoee shida, useme ndivyo tulivyoandikiwa. Hebu angalia, ujifunze tu hata kwa yule baba aliyekuwa na miaka 38 kwenye birika la Bethesda. Pata picha, kwa mazoea yalimharibu yule. Amekaa pale anasubiri malaika atibue maji. Badala ya kukaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, si akatengeneza kitanda. Kwa hiyo akasema jitwike kitanda chako, yani jitwike godoro lako. Yani maana badala ya kusubiri muujiza katengeneza kitanda. Umetengeneza godoro. Kutengeneza kitanda ndiko kuliko msumbua. Kwa sababu kule kutengeneza kitanda, watumishi wa Mungu, utapata hata wimbi la kwamba malaika anakuja. Si umelala usingizi? Pale sio pa kulala usingizi. Pale sio pa kutengeneza godoro. Pale ni pa kulala kwenye uchaga. Pale yani kulikuwa kuna vitu vingi, lakini mazoea. Mimi niseme kama angelikuwa hajazoea, angelikuwa kama yule mwanamke mwenye kutokwa na damu, angeligundua ya kwamba mara ya kwanza nimejitupa nimechelewa, mara ya pili nimejitupa nimejichelewa. Akasema huyu anayekuja mwaka jana alikuja mwezi wa 8, mwaka uliofuatia mwezi wa 9, mwaka uliofuatia akarudi tena mwezi wa 8. Inawezekana angekuwa na uzoefu, angelisema hivi, Badala ya kutibua niingie, atibue niko ndani. Angebaki hapo. Ng'ang'ania, ni mazoea. Wewe fikiria, anakuja anatibua, anajikwaa kwa jamaa. Nani wewe? Mzee, miaka 5 nimevumilia. Nimeona baada ya kutengeneza godoro nimeamua nikaage kwenye maji, ila kichwa changu tu kinakuwa nje. Acha mazoea. Acha mazoea mama. Mazoea ni mabaya. Mungu ana jambo la kufanya. Mungu ana kitu cha kufanya. Hawa wanafunzi ghafla wanajikuta wako ng'ambo. Walivyojikuta wako ng'ambo, nataka nikwambie Mungu akupeleke ng'ambo. Mungu aubadilishe ufahamu wako jinsi ya kufikiri. Mungu akubadilishe jinsi ya kupanga. Mungu afanye kitu siku ya leo. Baada ya kuzungumza maneno haya, kataa mazoea. Kataa mazoea. Ukikataa mazoea kila eneo, kwenye kazi acha kufanya kwa mazoea. Mwaka huu acha kufanya kwa mazoea. Kwenye biashara acha kufanya kwa mazoea. Ukifika kwenye, kuanzia leo mnapoondoka ninyi wafanya biashara, kabla hamjafika jifungieni, mwambie Bwana, biashara hii siiwezi. Bwana Mungu, leo ninaomba nikifungua tu mlango, anza kuniletea watu. Anza imba, omba. Hata watu unajua kuna watu wa Mungu wengine wanaaibu kufanya mambo ya Mungu. Wakati wenzetu wale wa ufalme wa giza wanaambia waoge wakiwa uchi kwenye manjia panda, wanaenda. Sisi kwenda tu kujifungia, mwambie Bwana Mungu, sasa tunaanza kusanya wale mlio, kama ni wafanyakazi wako, kama una mabanda ya mifugo, kabla ya kuingia kwenye banda la mifugo, mwambie Bwana Mungu, kuna kuku wangu hapa, kuna saso, sijui kuna nini, kuna ng'ombe wangu, sijui kuna mbuzi. Bwana Mungu, ninakusihi, sijui hawa mbuzi wana maadui gani leo, sijui usiku kucha adui zangu wamefanya nini juu ya hawa. Bwana, natamka baraka. Na wewe unapokwenda kwenye biashara yako, jamani, kuomba kwetu sisi hakuna gharama. Imani, ukiishindwa Ukristo, hasa uokovu, hutapata imani. Imani ya kwetu ukifika, ukijifungia pale, mnaweza kushikana mikono. Imani zingine wakishikana mikono, wanasema cha kuchoma kimeisha. Sasa hatuwezi kufanya ibada. Cha kuchoma hakipo. Wengine wanaweza kusema kwamba sasa umezunguka pale. Umezunguka pale, kaambia sijazunguka. Sasa tutafanyaje? Imani yetu sisi tunafungua mlango, tunaufunga. Baba, sijajua yaliyofanyika usiku kucha. Sijajua, wakati mwingine hata upotevu wa fedha siuelewi. Kwa nini deni halilipiki? Bwana, naambia kuanzia sasa fanya hivi. Acha mazoea. Unapofika shambani kwako, kabla ya kuweka mbegu ya kwanza, kabla ya jembe la kwanza, mwambie Bwana, kabla sijafanya lolote, Bwana, shamba hili ni la kwako. Shamba hili ni la kwako. Mimi sijui usiku yanafanyikaje. Mimi sijui nini kinafanyikaje. Mimi sijui, sijui, sijui. Ukishaomba, baada ya kuomba, lile shamba sio la kwako tena. Wakati wanakuvizia wewe haupo, wanamkuta ambaye yupo. Ambaye mimi niko, ambaye niko. Mimi niko ambaye niko. Tuna shuhuda nyingi za Mungu anayefanya mambo makubwa. Acha mazoea. Mwingine hata kuomba anajisikia aibu. Anajisikia aibu, tuombe. Sasa mbona watu wanatuona? Watu wanakuona. Wakuone, halafu watakapofanya vya kwao wanasema ninaombaga lile. Wanasema anaomba. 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 Watumishi wa Mungu, acha mazoea. Unapoingia ofisini, ninyi ambao mnaitisha vikao, mnamiliki vikao, mnamiliki shughuli mbalimbali, kabla, kiukweli mimi nikueleze, mimi kama mimi hata ukiniambia mchungaji leo nina kikao, naomba, nahitaji maombi, tutaomba kwa ajili yako, na kile kikao hakitakuwa kilivyo. Kuna wakati mwingine kuna watu wengine sio washirika wa hapa, wanatuambia mchungaji, ninasafiri, ninaomba maombi yako, ninaomba uniambie kitu. Bwana hebu ondoa.
Wakati mwingine siku hizi ndio imekuwa nzuri. Zamani kuna baadhi ya watu hata kuambia Bwana asifiwe kwenye gari, unasema naona aibu. Unaona aibu, Bwana asifiwe. Leo siku hii imekuwa inatamkwa. Naomba wewe uitamke kwa upya. Acha mazoea. Kila atakayeliitia jina la Bwana. Nataka nikueleze kuna utendaji kazi wa siri wa shetani. Unapokwenda kazi kwenye mlango kule, anajua kabisa ukiomba siku hiyo hakuwezi. Unapokuwa njiani anakuletea ubize mwingi. Unapokuwa hey, sasa unajua ndio. Hey, sasa unakuchukua ile nani hiyo ni geti lako. Hey, sasa ndio. Sasa ndio. Haya. Wateja wameshajaa. Haya. Unataka nini? Subiri kidogo. Haya. Amekuchelewesha. Shetani kakuteka nyara. Shetani haziwezi silaha zako, ila anakuzuia usizirushe silaha zako. Hawezi, lakini anakuzuia. Unafika unakuta umesahau. Unaporudi nyumbani, hivi hata shamba sijaliweka mikononi mwa Mungu. Unasema nikienda kesho kuta nitaliweka mikononi mwa Mungu. Ukifika tena sijaliweka mikononi mwa Mungu. Nazungumza kwa sababu ndivyo ilivyo. Ninazungumza kwa sababu mimi ninayapitia. Mimi ni binadamu kama wewe. Silaha za shetani hawezi kuzuia silaha, ila anaweza kuzuia usitumie silaha. Kaanze kuanzia sasa. Uone tena, usianze kwa mazoea. Kuna wengine mtajifungia, unajua kuna chumba na chumba vimebanana kama chumba, kama vile Ibrahimu anavyozungumza na malaika na Sara anasikia. Usiseme kwa nguvu. Baba Mungu, unajua tunaanza kazi hapa. Twende tutoe. Sisemi upige kelele Bwana, lakini zungumza kwa kitu chenye na naongea na Baba yupo. Kama panatakiwa ukimya, fanya hivyo. Kama hapataki ukimya, ongea, mwambie Mungu nimefika hapa. Mbona ninyi wafanyakazi na ninyi wafanyabiashara, mbona unavuta pumzi ya vitu vilivyochomwa vya kutoka huko? Kwa nini na wao wasivute sauti ya Mungu wako kutoka kwenye chumba chako? Acha mazoea. Mungu ana jambo la kufanya. Halafu baada ya hapo mwambie hii ni kazi pamoja na Bwana. Hii ni biashara ya mimi pamoja na Bwana. Hili ni shamba pamoja na Bwana. Watumishi wa Mungu, Bwana akiwepo mambo yanakuwa mepesi. Mungu akupe wepesi 2024. Tusimame. Simama. Simama. Kiukweli wakati tunaendelea na semina iliyopita, Biblia inasema tulipata mafundisho kwamba kuna vitu vingine unaweza ukavipata bila kuomba. Ni kweli sio kweli? Kuna vitu vingine huwezi kuvipata mpaka umefanyaje? Umeomba. Kuna vitu vingine mpaka utafute zile kanuni tatu za kuomba. Omba, ombeni nanyi mtafanyaje? Tafuteni nanyi mtafanyaje? Bisheni nanyi mtafanyaje? Sasa hizo ni kanuni. Funguo ya mlango, funguo ya kufungulia kufuli hii ni tofauti ya kufungulia pale. Na tofauti. Sasa hapa niite ndipo pa kuomba. Omba na unafanyaje? Unapata. Haya, unaenda unachukua ufunguo huo, unaenda kufungua, mlango haufunguki. Mungu hapa hasikii. Mungu mgumu, Mungu ana kichwa kigumu Mungu. Tatizo sio kufuli, sio njia uliyotumia, sio kanuni. Kuna vitu vya kuomba, kuna vitu vya kutafuta, kuna vitu vya kubisha. Sisi tunataka tu kuomba. Tulikuwa na siku 40 za kutafuta. Tulikuwa na siku 40 za kubisha. Tunakwenda kuona upenyo. Basi fanya kitu cha namna hiyo. Watumishi wa Mungu, Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu ametugawia kila tunachokihitaji. Inua mkono wako wa kulia juu. Wakati umeinua mkono wako wa kulia juu, mwambie Mungu, nipe kushinda jaribu la kuwekwa kuwa mfalme. Badala ya kukuinua wewe, niinuliwe mimi. Kwenye kila ambacho Mungu amekupa. Leo tumekuwa na viburi vilivyotawala. Badala ya kumwambia Yesu anaweza, naambia ni mimi. Hata wahubiri mpaka watu tunadiriki kusema mimi ni kiboko. Jamani, wewe ni kiboko?
Jamani, sisi tumeambiwa tutaita na yeye ataitika. Anayeitika ndio kiboko. Sisi kazi yetu ni kumuita. Mungu akusaidie. Lakini jambo la pili, mwambie nisamehe kwa kujikwaa. Leo tuna washirika humu ndani wengi wamejikwaa. Wengine wamejikwaa kwenye ndoa zao. Wengine wamejikwaa kwa waume zao. Wengine wamejikwaa kwa wake zao. Wengine wamejikwaa kwa balozi wa mtaa. Kuna wengine wamejitoa, yani kuna makwazo ya aina mbalimbali. Halafu shetani amekuondolea furaha. Leo humfurahii Mungu tena. Unaona tu wakati wote unaangamia. Lakini nina habari njema. Yesu anakufuata hata kama umejikwaa. Baada ya kujikwaa humtumikii Mungu kama alivyokuita. Unatumika ili wafurahishe watu. Lakini tunaingia kwenye nyakati ambazo tunatakiwa tumtumikie Mungu. Tunapomtumikia Mungu na watu wanufaike wakati tunamtumikia Mungu. Ukiwa katika hali, fuatisha maneno haya. Sema, Ee Baba Mungu mtakatifu, nimesimama mbele zako. Wewe ni mtakatifu. Wewe, mimi ni mwanadamu mwenye mwili. Mwenye mwili hawezi kutenda haki bila kuwezeshwa. Mungu mtakatifu, nilianza vizuri na wewe, lakini sasa nimefanywa kuwa mfalme. Siwezi kwenda kwenye ibada, siwezi kushiriki kwenye huduma, hasa zile huduma ndogo. Naona kabisa hazinifai. Nisamehe. Bwana Yesu, ulienda mlimani kuikimbia ufalme bandia, lakini leo ni mfalme wa wafalme. Nami ninahitaji na ukataa ufalme bandia na kuhitaji wewe Mungu. Mungu mtakatifu, nimejikwaa kwa kuchelewa kunibariki. Nimejikwaa kwa kuchelewa kujibu maombi yangu. Hata nimediriki kusema vibaya juu ya wewe. Kumbe wewe unaniandaa kwa mambo makubwa. Asante Mungu wangu kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakuja mbele zako, ninakuhitaji. Safari imekuwa ngumu nilipokuacha ng'ambo, lakini nakuomba ingia kwenye mtumbwi wangu, ingia kwenye biashara yangu, ingia kwenye ajira yangu, ingia kwenye afya yangu. Ukiingia, safari yangu ni nyepesi. Nimetembea usiku kucha, lakini ulipoingia kwenye ile melkebu, mara walifika ng'ambo. Mungu, kuna ahadi yangu imechelewa, nahitaji kuifikia sasa. Mwaka huu wala si mwingine, ninaikamata ahadi na baraka zangu kupitia jina la Yesu. Hebu mwambie Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Natamka waliofungwa kufunguliwa kwao. Natamka mateka kuachwa huru. Natamka neema na ushindi, maana wewe ni Mungu wetu, maana wewe ni mwamba wetu, maana wewe ni kila kitu kwetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako makuu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mwaminifu? Ni nani aliye kama wewe Bwana wa majeshi? Kupitia jina la thamani la Yesu Kristo tunatamka neema, tunatamka baraka. Asante kwa uaminifu wako Bwana, tunakupenda Bwana, tunakufurahia kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako Bwana. Wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Bwana tuwezeshe, Bwana tupe kusonga mbele. Bwana tuwezeshe, Bwana tupe kusonga mbele. Bwana tueleze, Bwana tupe kusonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante kwa uaminifu wako kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wote tuseme amen. Amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, acha mazoea ya kukaa kwenye birika miaka 38 tena mpaka unachonga na kitanda ili ulale upishane na muujiza wako. Kwa nini usiwe kwenye maji anapotibua malaika? Hata mguu wake ajikwai kwako, lakini akiuliza huyu ni nani, mwambie huyu ni mtu aliyekaa miaka 38 kaondoka kwenye mazoea. Kuanzia leo jitwike godoro badala ya kulala kwenye godoro. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigeregere. Haleluya, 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 haleluya. Asante Mungu wetu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Tukae. Haleluya. Niweke ratiba. Hatutakuwa na ibada ya jioni kwa sababu ya zoezi leo. Tutakuwa na mambo haya yamekuwa mengi, lakini kuanzia